Kizazi kabisa, au sio? Yes, Mbaba, nadhani tunaendelea na zoezi. Team ya The Switch inabidi ije na yenyewe kufuu hapa na barakoa na t-shirt izunguke iko chuma ambacho tumesema leo tuna kitambulisho kwa mara ya kwanza kwa Watanzania. Mchongo ni kwamba The Switch ndio show kali ya kijanja ambayo inasikilizwa na vijana na ndio show ambayo inaongoza kwa burudani Tanzania, lakini pia show hii imekuwa na mambo mengi ambayo inakuwa inawaburudisha vijana, inawaelimisha, lakini pia kuwapa michongo mbalimbali. Sasa timu ya The Switch inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana. Oye, napotea hivi. Inakuja na moja, oye. Inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana ambapo kampeni hii inahusika kwenye Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM 88.9, Wasafi TV pamoja na YouTube Wasafi Media. Kampeni hii hapa itaenda kwa mwezi mzima, lakini pia itahusisha zaidi vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana wako wapi wale? Twende faster. Na ni wa Tanzania of course. Exa, tuko vizuri. Oh yeah. Oya, washtue madogo basi faster tumalize, tusikae muda mrefu sana. Yes, kipindi cha The Switch kama nilivyoeleza, kipindi ambacho kinahusu kabisa vijana, kinakuja na kampeni kubwa. Kampeni hii itaenda kwa mwezi mzima, na ambapo hii kampeni itawalenga zaidi vijana wa Kitanzania wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana hawa ni wapenda burudani, vijana hawa ni wachakarikaji, vijana hawa ni vijana wenye ndoto. Tunaelewa kila kijana ana ndoto ya kuishi maisha mazuri. Tunaelewa kila kijana kuna maisha fulani hivi anatamani. So kupitia The Switch tunampa booster, tunamboost, tunambadilishia maisha moja kwa moja. Sio tu utatusikiliza alafu utasikiliza muziki utapata burudani, hell na. Utatusikiliza, tutakupa burudani, lakini pia tutakuinua kimaisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia vitu ambavyo tunavisema kwenye kipindi, lakini pia maisha yako ya moja kwa moja. Sasa The Switch tunakuja na kampeni. Kampeni hii naomba niitambulishe kwenu kwa mara ya kwanza, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kampeni hii inaitwa Teleza na Teza. I need some music right there. I need some music right there. Liwa kwa jina lako wewe ambaye utakuwa unatusikiliza kupitia Wasafi FM 88.9, wewe ambaye utakuwa unatuangalia kupitia Wasafi TV na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Rahisi sana, kutakuwa kuna maswali ambayo yanaulizwa kupitia vipindi mbalimbali vya Wasafi Media kwenye radio, ambapo wewe huwezi jua swali litatoka kipindi gani. Swali hilo linahusiana na vipindi vyetu vya Wasafi Media. Swali hilo linahusiana na vitu ambavyo vinafanyika kwenye kipindi ambacho kinaruka kupitia Wasafi Media. Huwezi jua Zembwela ataongea nini, huwezi jua Maulid Kitenge ataongea nini, huwezi jua Dida ataongea nini au The Switch wataongea nini. Wewe cha kufanya ni kusikiliza radio, ni kufuatilia Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, na utapiga simu kwenye kipindi cha The Switch saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Ukipatia swali utaingia kwenye draw ya kuteleza na Teza. Ukiwa na umri wa miaka 18 hadi 30, moja kwa moja utakuwa umeshaingia kwenye draw, na ukiwa Mtanzania utaenda kwenye hatua ya mwisho ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya Alteza ambayo imesajiliwa kwa jina lako. Gari hii ni gari kali sana, na gari hii itakuwa inaonekana huko mtaani, mastaa mbalimbali utakuwa unatembea nayo. Kwa hiyo ukikutana nayo, lipige picha ya Alteza, liposti Instagram, alafu weka hashtag Teleza na Teza, tag Wasafi FM, tag Wasafi TV, tag Teleza na Teza. Zile posti kali zitakuwa zinapata repost, lakini pia utakuwa unapiga simu kwenye kipindi cha The Switch. Ukipatia swali vizuri unaingia kwenye draw ya finali ya kushinda gari mpya aina ya Alteza, Teleza na Teza, na hii ni kwa mwezi mzima. Kuanzia leo hii fuatilia sana vipindi vya Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kama nilivyosema, huwezi jua swali litatoka kipindi gani na linahusiana na nini. Wale ambao watakaopatia, tutatafuta washiriki ambao wataenda kwenye fainali ya kwenda kuteleza na Teza, ya kwenda kushinda Alteza. So cha kufanya ni kuendelea tu kusikiliza Wasafi Media mara kwa mara, lakini cha msingi uwe Mtanzania kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Nadhani sasa ni muda sahihi wa kuionesha Teza yenyewe Ikiwa imebrandiwa na washikaji wanaitwa Rider, ambao jamani wanyama sana, wanatafuta sifa sana kwenye kuupgrade magari, kwenye kubrand magari. Hata ukiwacheki Instagram Rider utaona unyama wao wanaofanya. So nadhani ni muda sasa hivi DJ nipate ngoma, nipate mziki, lakini pia wale washikaji ambao wanahusika na mambo ya kulifunua hili ili kwa ajili ya kwenda kulipeleka kwa Watanzania, nadhani muda ndio hapa. So Watanzania wote na waandishi wa habari, kile chuma ambacho mlikuwa mnakisubiria kwa hamu kubwa, chuma chenyewe ndo hiki hapa, na chuma kimeingia. FM 88.9 na pia kuangalia Wasafi TV na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Ukiwa kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30, Mtanzania mjanja, Mnyamwezi, huwezi jua swali kutoka kipindi gani. Tunakuja kubadilisha maisha yako yote. Tunaelewa ndoto ya vijana wengi, Exa cut the music. Tunaelewa ndoto ya vijana wengi ni kumiliki magari yao ya ndoto yao, na Altezza ni moja kati ya gari ambayo kila kijana utasikia stori zake huko mtaani wanaizungumzia. Kila kijana anaizungumzia Altezza kama gari ya ndoto yake. So the Switch inakuja kubadilisha maisha yako kijana kabisa. Hakuna tena zile lifti zile za kutoswa, hakuna tena sijui daladala nyingi and stuff like that. Teza hii hapa iko branded kinyamwezi kabisa, kizazi. Rider wametafuta sifa sana, wameua sana, rahisi sana. Sikiliza Wasafi FM 88.9. Huwezi jua swali kutoka kipindi cha asubuhi, inaweza kutoka kipindi cha mchana, jioni, usiku, vyovyote vile. Huwezi jua Dida atauliza nini, huwezi jua David atauliza nini, Zembwela atauliza nini, Maulid Kitenge ataongea nini, na huwezi jua The Switch watasema nini. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, tusikilize kwenye Wasafi FM 88.9 pamoja na kutuangalia kwenye Wasafi TV.
Omie. Tokea hapa mbele kupitia Wasafi Headquarters. Lil Ommy.
Oya.
Karibu karibu mwanangu.
Kizazi sana.
Kizazi zaidi. Karibu sana kwa sababu Watanzania walikuwa na maswali mengi.
Yeah.
Hawaelewi ni kitu gani kwa sababu mapazia meusi hayo unajua mapazia meusi.
Mimi mwenyewe sielewi kitu gani.
Kwa inawezekana watu hawaelewi kwamba kwa nini mapazia meusi na kwa nini kimejengwa.
Chuma gani hicho kimeingia?
Chuma gani kimeingia?
Chuma chuma.
Chuma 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 chuma.
Hatari.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho Watanzania wanahitaji kufahamu kwamba sasa hivi kuna nini hapa nyuma yetu?
Kwanza first of all, ningependa kwanza kuongea na mashabiki ambao wanatazama sasa hivi live kupitia YouTube Wasafi Media, ambao wanatusikiliza pia kupitia 88.9 Wasafi FM na wanaotuangalia live kupitia Wasafi TV. Kwa kifupi kwanza, show ya The Switch ni show mpya ya vijana ambayo ni show pendwa, na ni kwa mujibu wa takwimu inaelezwa kwamba ndio show ambayo inaongoza kwa kusikilizwa sasa hivi mchana. Ladies and gentlemen, ndio show ya kizazi, ndio show kali, ndio show ya Unyamwezi, ndio show ambayo inatoa madini kwa vijana, sio tu itawapa burudani, lakini itaongea vitu vya kuwafanya wao wainuke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanapata burudani, muziki mzuri, wanapata segment kali kwenye The Switch. Kunaanza na wimbo wa kwanza Take Off, ambao huu tunawapa nafasi wale producers au wale songwriters ambao kwa muda mrefu tuseme kama labda walikuwa wapate nafasi sana hivi, wao wanatuelezea wazo la huo wimbo kuandikwa au huo wimbo kutengenezwa ulikujaje. Then kuna Fresh Air. Tunaelewa sasa hivi ngoma zinatoka mpya kila dakika moja. Tutakubaliana mimi na wewe hapa, tukiingia kwenye simu ngoma zinatoka mpya kila saa. Lazima tuwape nafasi watu ambao wanaonesha kipaji chao kupitia muziki, na muziki unaelewa ni ajira. Kwa hiyo Fresh Air ina deal na ngoma mpya tu kali za kijanja. Then kuna Kaa Kijanja. Kaa Kijanja ni segment ambayo yenyewe inatoa madini kwa vijana. Mfano, matumizi sahihi ya pesa ni yapi, matumizi mabaya ya pesa ni yapi, vitu vya afya na vitu vya namna hiyo. Inakuwa inaelezea michongo mbalimbali. Sometimes kuna makampuni yanatangaza ajira, lakini vijana hawaelewi watawezaje kutuma CV zao au wata apply vipi. So Kaa Kijanja inakuwa inawapa madini kama hayo. Then kuna Newsbeat, ni story kali za burudani ambazo ziko deep, sio report za burudani, story kali za burudani, na inafanya vizuri sana. Then kuna Six Pack, ngoma sita kali za mastaa na watu ambazo wanazipenda na vitu vya namna hiyo. Then kuna covers. Covers ni nyimbo tatu ambazo msanii huyu anaimba nyimbo za msanii mwingine. Alafu pia kuna Cha Kijani. Cha Kijani ni kali sana. Hapa tunapigia story, tunawapigia simu watu wanaohusiana na mastaa. Mfano, mbaba wewe una mwanao ambao uliosoma naye toka sijui wapi huko ndani ndani, unanielewa? Kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui, yeye tu ndo anavijua. So anatupa story ambazo tulikuwa hatujawahi kuzifahamu kuhusiana na star fulani. So hiyo ni The Switch. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, mtangazaji wa kwanza Tanzania.